Lakini kwa swala zima la usafi, niwaombe sana wananchi wa manispaa ya Singida tudumishe usafi. Mbele ya barabara yako kote kuwe safi na mifereji yote izibuliwe, kusiwe na taka. Tuache tabia ya kutupa taka miferejini, tuache tabia ya kutupa taka barabarani. Tuhakikishe tunatengeneza mji wetu unakuwa safi, unakuwa unapendeza, lakini tunajihakikishia kwamba hatuwezi kupata magonjwa ambukizi.
So I thank everyone who has come to this event, and I'm looking forward that this event continue, maybe monthly, that you do coming together, do a bit jogging in the morning, have fun together, then also cleaning and planting tree or doing something else for the health of the city.
Hili zoezi la leo tuliosema ni la usafi ni moja ya sehemu ambazo tunafanya ya kazi ambazo tunafanya Sauti na Nafasi pamoja tukishirikiana na manispaa. Yaani kwamba kuleta uelewa kwa watu kwamba wafahamu maana ya usafi, yani kwa nini tuweke mji wetu safi.
Zoezi hili la umuhimu katika jamii kwa ajili ya usafi wa mazingira na kuboresha mazingira, na mazingira pia yanahitajika yawe ya kijani. Kwa ujumla, ninachowasisitiza mimi ni usafi wa mazingira, kutunza taka kwenye madastibini, uboreshaji wa miti na upandaji wa miti.
Usafi wa binadamu, Mungu mwenyewe amehimiza usafi. Hata yani kila mmoja anatakiwa awe msafi. Sasa usafi ambao tunaofanya usio wa leo, kama kweli manispaa itasimamia usafi kama mkoa wetu, kama ilivyo manispaa ya Moshi, hatuna sababu yoyote ya kuwa ni wachafu. Mimi inaniumiza sana kuona uchafu katika mji wangu, na ndio maana nimeshiriki katika utu uzima wangu.
Kwa kweli nashukuru kwa tukio la leo, limetuhamasisha mambo ya usafi. Kwa kweli tunashukuru sana, tumeelimika. Singida tumeelimika kwa kweli kwenye mambo ya usafi. Kwa zoezi hili kwa kweli nashauri ile endelevu, iwe ina angalau hata kwa mwezi mara moja. Tunakuja tunafanya usafi katika mji wetu, uwe katika mazingira mazuri.